Ni kipekee nichukue nafasi sana kuwashukuru watu wa Engutoto. Wakati tunapanga kuja kuadhimisha maadhimisho haya hapa kwenu, kidogo tulipishana. Wengine wakasema tuende kata fulani, wengine wakasema tuende kata fulani, wengine wakasema tuende Kaloleni. Nikamwambia hapana, Kaloleni tulishafanya. Nikamwambia jamani, tuendeni wapi? Engutoto. Niwashukuru kamati yangu ya utekelezaji kwa kunikubalia kuja Engutoto, asanteni sana. Na pia niwashukuru watu wa Engutoto kwa kutupokea. Mngeweza mkasema kwamba hatuna nafasi, lakini mkasema kama mnakuja kwetu njooni tuungane pamoja, na nimeona ushirikiano wenu wa tangu asubuhi, asanteni sana. Lakini kipekee ni kushukuru sana mwenyekiti wa chama na viongozi wote akiwemo mwenezi wa tawi, Mheshimiwa diwani, kwa ushirikiano wenu mzuri ambao umetuonyesha, pamoja na jumuiya zote, vijana na wazazi. Nimeona Engutoto umoja upo, na hata nitakapoenda nitasema Engutoto ushirikiano na umoja upo, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba hii moja. CCM oye! Kwa hiyo ninaamini siku nyingine vijana nao wakifanya UWT shirikiani nao, wazazi wakifanya shirikiani nao. CCM oye! Lakini leo kama UWT tumekuja hapa tangu asubuhi, tulikuwa na mambo kama mawili matatu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuadhimisha miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama UWT tulikuwa ni sehemu ya kuadhimisha, na leo tumeotesha miti ambayo mmeiona pale, miti karibia 20 na kadhaa. Niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Lakini pia tulikuwa na zoezi la kuwaona wamama waliojifungua na ambao bado, tumetoa vifaa mbalimbali zikiwemo sabuni, taulo za kike, pampasi za watoto, mafuta ya kujipaka na pia baadhi ya vyombo ambavyo anaweza akatumia kwa ajili ya kuwaogeshea watoto. Lakini pia kwa siku ya leo wako wenzetu ambao wamejitolea kuchangia damu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa lengo letu la kuadhimisha miaka hii 49 ya CCM. Piga makofi kwa UWT. Lakini pia nimefurahi tulipofika mahali hapa, tumeona ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa ipasavyo. Miaka ya nyuma hili jengo lilikuwa aliko hivi, na hata hili la nyuma tuliwahi kuja kama kamati ya siasa. Hakika kazi imeendelea. Mama Samia tunakushukuru, fedha zimetumika, tunaona maendeleo, huduma ipo, dawa zipo. Hata wale wamama wanasema kwamba huduma ni nzuri na kauli za madaktari wanaohudumia ni nzuri sana. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inafanya, kwa maana ya kwamba ilani imetekelezwa ipasavyo.
Naitwa Ibzan Michael Ruheta, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Engutoto. Kwenye zoezi letu la upandaji miti tutafuata utaratibu ufuatao. Shimo la kwanza tutaotesha mwenyekiti wetu wa UWT mama yetu Mary Kisaka,
Ngazi gani? Ngazi ipi?
ngazi ya wilaya. Lakini shimo la pili atapanda mwenyekiti wetu wa chama kata ya Engutoto mzee wetu Rajabu Waziri. Shimo la tatu atapanda mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Engutoto Mheshimiwa Hamza Juma Njiku.
Kidogo. Bana hivi kidogo.
Shimo la nne atapanda mwenyekiti wa UWT kata mama yangu pale. Shimo la tano atapanda mheshimiwa diwani wa viti maalum kutokea
Tarafa ile kata ile.
tarafa yes, Aminata Tule. Lakini shimo la sita atapanda katibu wetu wa hospitali kwa maana ya kushiriki zoezi hili ambalo tumekuja kulifanya hapo kwenye hospitali.
Majina naitwa Aminata Ture, ni diwani viti maalum jiji la Arusha, na leo tuko hapa katika hospitali yetu ya wilaya tukiadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na kama wanawake wa UWT wilaya ya Arusha kwa pamoja tumeungana kuja kuona wamama waliojifungua, tumekuja kufanya usafi eneo hili la hospitali, lakini pia kupanda miti kwa ajili ya kuendelea kutunza mazingira ya eneo hili. Tumeamua kupanda miti ikiwa kama ishara ya matukio mbalimbali ya kutunza mazingira kwa ajili ya kivuli, lakini ishu ya mazingira kwa sasa ni cross-cutting issue ambayo ni vyema kila mtu akashiriki kwa namna moja au nyingine, na sisi leo tumeanza kwa kupanda miti. Nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla, zoezi la kupanda miti isiwe tu kwamba ni zoezi la viongozi, Bali wananchi pia wajenge tabia ya kupanda miti, kwa sababu mazingira ni yetu sote. Mambo yakiharibika upande huo hayamgusi kiongozi peke yake, yanagusa wanajamii wote kwa ujumla.
Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mneki Paul Christian Makonda oye! Mgeni wetu rasmi mwenyekiti wa chama UWT wilaya Mama Kisaka oye! Wajumbe wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya oye! Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mungu kuweza kutufikisha katika safari hii ya kuadhimisha miaka 49 ya chama chetu cha Mapinduzi. Miaka 49 si safari ndogo, ni safari ndefu ambayo siku ya leo tunafarijika sana kuisherekea hadhara hii kwa mafanikio makubwa yalipatikanika ndani ya chama chetu cha Mapinduzi.